Nzuri kabisa. Wachezaji mwashuhudia hapo, bado wanaendelea kushuka. Kapombe captain naye tumemwona pale akiwa ameshuka, yuko tayari kwenda kwa maandalizi ya utambulisho. Bila shaka miaka isiyopungua 10 ambayo ameendelea kutumikia. Luemba yuko namuona Doumbia kwa mbali kabisa, mchezaji ambaye kashika mitandao ya kijamii kwa sasa nchini Tanzania kutokana na usajili wake ambao umefanywa ndani ya wekundu wa Msimbazi. Namna hii namuona pale Oura naye yuko akiendelea kusalia kwa mbali kabisa. Usajili pia ule kuna watu walikuwa wanamfananisha wanishe kwanza hapo. Mpanzu yupo bwana. Yupo, lakini pia namuona Kibabage mzee wa kujitutumua Libasse Gaye yuko kwa msimu wa pili naye anaendelea kusalia ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Lushaini Delok naye amepita hapo, beki kisiki kabisa kutoka klabu ya Simba Sports Club. Namna hii basi tuendelea kushuhudia mpaka ambapo wachezaji watakwenda kumalizika kutoka kwenye basi lao. Wanakuambia usiseme basi tu, tamka Irizar, maana ni wachache sana nchini Tanzania wenye Irizar. Tunamwona Tule yuko pale beki Neo Maema ambaye alikuwa anatajwa mara kwa mara kuondoka katika klabu ya Simba, naye yuko. Meneja Patrick Lwemamu, Clatous Chota Chama naye ametoka pale, nimemuona kwa mbali kabisa. Patrick Lwemamu ni meneja ambaye amekaa kwa muda mrefu sana ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Ingia toka zimekuwa nyingi, lakini bado amekuwa akiendelea kufanya makubwa sana. Mwamba wa Lusaka naye baada ya ingia toka kwenda Young Africans akarejea tena Msimbazi, na hivi tunamuona anaendelea kutamba tangia kurejea kwa Msimbazi katika dirisha dogo, basi anaendelea kutamba mahali hapa. Bila shaka kikosi tayari kimeshuka chote tayari, watu wanakaa macho na masikio ndani ya dimba la Uhuru kuhakikisha kwamba wanakwenda kutazama nyota wao wanapotambulishwa siku hii ya leo. Wanauliza itakuwaje siku hii ya leo ambapo mnyama Simba anakwenda kufanya siku ya kilele, siku ya sherehe ya wana wenyewe wanasema wao ndio wenye nchi, lakini wengine wanajiita wananchi. Hayo mambo ya watani wa jadi. Baada ya yote basi usalama upo wa kutosha kutoka Uhuru hapa namna hii. Bwana, sisi bila shaka tunaamini mna enjoy kile ambacho tunawaletea kutoka hapa uwanja wa Uhuru. Tangia ambao tulianza kuruka live mpaka sasa tunaendelea kuzungumza na wewe mtazamaji uliyechagua familia yako Global TV, basi bila shaka una enjoy kile ambacho tunakuletea siku hii ya leo kutoka hapa uwanja wa Uhuru. Mambo ni mengi, nyomi ya mashabiki wako wengi kweli kweli hapa kama ambavyo unaendelea kushuhudia. Wapo ambao hawajaingia uwanjani, sasa sijui kwamba wamekosa tiketi ama wanaenjoy kushuhudia Simba wakiwa nje ya dimba la Benjamin Mkapa, lakini pia nje ya dimba hili la Uhuru. Madimba yako kwa pamoja, kasoro tu ni mageti, lakini yako kwa pamoja. Dimba la Uhuru ndio ambalo limemalizwa ukarabati.
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza form 6 au diploma na unaifikiria mbali? Je, azima yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa na kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa zisizo na mipaka? Eurasia iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora na kozi bora zaidi duniani kote, kuanzia China, India, Malaysia, Canada, UK na kwingineko. Tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi, kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako za kusomea kozi unayoipenda zibaki ndoto. Tembelea Eurasia leo usomee kozi sahihi ya ndoto zako. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi, karibu na Mlimani City. Na kwa Dodoma tupo karibu na ofisi za mkuu wa mkoa. Kwa mawasiliano zaidi 0765 627 770 au 0663 482 323. Eurasia, tutakuunganisha na tutakusimamia.